Abe mama.
Bado unafanya usafi uchoki mwanangu?
Hamna.
Mimi ndo natoka hivi nakuaga. Ila hela ya matumizi hii hapa. Kuna hela nyingine ipo ndani, umpe kaka yako.
Sasa mama, hii hela tunanunua mboga gani?
Mboga hujui tena mwanangu.
Nimesahau.
Chukua nyama na mboga za majani.
Sawa.
Usisahau kutia na tangawizi kidogo ili ilainike. Si unajua wengine meno yetu mabovu kidogo.
Sawa mama. Haya, sawa.
Sawa mwanangu.
Safari njema.
Haya. Kuna kitu nimesahau. Usisahau kuchukua maziwa mwanangu.
Sawa mama.
Haya mwanangu.
Mume wangu huyo.
Niambie mke wangu.
Karibu. Naona unatembea kama mtu aliyechoka sana.
Asante. Yaani hapa nimechoka vibaya mno. Niko hoi.
Pole, yatapita mume wangu.
Sawa da. Mimi bwana nashukuru. Nimeenda salama, nimerudi salama. Sema wakati natoka hospitali nilipitia kwa mzee pale. Kuna mambo ameniambia inabidi nikwambie.
Mambo gani tena baba kukwambia?
Mzee bwana amesema kwamba mimi na wewe inabidi twende tukaishi pale kutokana na hali ya kipato, kwamba hawezi kugawa huku na huku. Kwa hiyo inabidi twende pale nyumbani tukakae kama familia, kinachopikwa tule kwa pamoja.
Kwa upande wangu mimi naona limekaa tu sawa. Na ukiona mpaka baba akafikia hatua kuongea hivyo, basi huenda mfuko wake kwa sasa anaujua mwenyewe. Kwa sababu sisi kula yetu humu ndani inatokana na baba. Mpaka atupe hela ndio tufanye huduma za ndani za kula. Ukiona hapo kwa sasa hawezi kuhudumia nyumba mbili. Ahudumie kule, ahudumie huku. Imeshindikana mpaka ukimwona mtu anaongea hivyo huwezi kumpangia na huwezi kujua kwenye mfuko wake. Ni bora tukarudi pale tukauguzana, atakapokuwa umekaa sawa tutarudi nyumbani, hamna shida.
Hapana, mimi nina mawazo tofauti na wewe,
Mawazo gani tena?
kwa sababu tukienda kuishi pale, mke wangu, kwa ninavyowajua mawifi zako, haipiti siku mbili mtakuwa mmeshagombana. Kwa ushauri tu mimi naona bora uende kijijini kwa dada yako ukapumzike kwanza. Mimi nikae pale kwa baba nisikilizie hali yangu inaendaje. Hali ikikaa sawa nitakufuata mke wangu.
Ni kweli mume wangu una wazo tofauti, lakini hayo mawazo yako wewe yatakuja kuniletea mimi shida. Baba atanichukulia mimi vibaya, ataona labda mimi sitaki kukaa na wewe, labda kukuuguza, na ataona labda mimi tu nimeamua nikusaliti wewe labda, au nimekushawishi wewe mimi niende kijijini nikuache wewe ugue peke yako. Ndio maana naamua niondoke kwa dada ili wewe uende ukakae kwenu. Ni bora tu wote tukakae kwa baba, tuuguzane mpaka utakapopata nafuu, tutarudi nyumbani kwetu. Kwani hapo shida iko wapi?
Hapana mke wangu, yule mtu mzima ataelewa. Mimi nitaongea naye vizuri tu, ataelewa. Sawa.
Basi sawa mume wangu, mimi nitakwenda kijijini kwa dada. Lakini wewe unatakiwa uwe kipaumbele kunitetea mimi kwa baba. Na umwambie kabisa wewe ndio ulitoa maamuzi ya mimi kwenda Kijijini kwa dada, ili baba asije akanifikiria mimi vibaya.
Kwa hilo usijali mke wangu. Tufanye hilo limeisha.
Basi sawa.
La vipi, umepika nini? Maana njaa inaniuma hatari.
Hapa cha kupika bado sijafikiria.
Mdogo wangu sitaniangusha jamani.
Hata sikuangushi dada. Umezidi kuwa mbonge hivyo.
Mdogo wangu umependeza. Dar es Salaam hapa ongopi. Jamani muda.
Ndio nimekuja dada, hadi nimekumisiana.
Mdogo wangu.
Kia Mungu.
Mdogo wangu.
Niambie dadangu.
Poa za siku.
Poa tu.
Lakini usalama upo kweli?
Usalama upo dadangu.
Au ndo ushaachwa tena na mumeo huko ukaamua ukimbilie nyumbani?
Wewe dada, wewe umeniona mimi wa kuachwa mimi? Labda niamue tu kuacha, lakini kuachwa mimi sio kweli.
Umekuja ghafla hata hujanipigia simu. Shida nini?
Yaani kiufupi dada, mume wangu amepata ajali kama miezi miwili hivi. Na tumejaribu kukupigia simu wewe, haupatikani.
Jamani, pole mdogo wangu. Huku kwetu si unajua tena mtandao. Simu zenyewe unaweza kushangaa tu kazi ya nyumbani nikaenda shamba hadi nikirudi hata sijui.
Basi ndio hivyo. Kwa hiyo mume wangu kaniambia nije huku nipumzike mpaka atakapokuwa sawa, kwa sababu hali ya uchumi pale ndani sio nzuri. Na unajua yeye ndo alikuwa mtafutaji, akitoka ndo hivyo. Kwa hiyo hali ya maisha imezidi kuwa mbaya. Kwa hiyo amenipa ruhusa mimi nije nipumzike, atakapokuwa sawa atanifuata.
Sawa mdogo wangu, haina shida, lakini mbona umefanya maamuzi magumu sana? Kwa nini usingekuja hata na shemeji? Wewe umekubali kumwacha mwenzio huko nyumbani, nani anamuuguza? Ndio hivyo ulivyofundishwa kweli? Mwenzio akiwa na shida umwache, wewe urudi kwenu.
Dada, mimi nimeolewa tu pale pia. Na siwezi kupingana na maamuzi yake kwa sababu yeye mwenyewe ndo aloniambia mimi nije huku nipumzike, atanifuata. Lakini nilishajaribu kumwambia kwamba twende wote tukakae huko kwa dada mpaka tutakapokuwa sawa turudi. Akasema hapana, wewe nenda, mimi nitakapokuwa sawa nitakufuata.
Basi kama ni hivyo mdogo wangu, haina shida. Karibu sana, jisikie uko nyumbani. Tupambane. Pole pole sana kwa matatizo mdogo wangu.
Shakaribia dada. Shakaribia, lakini dada, wewe naye dada wewe, mbona unapenda vitu vingine tuje tulizane hapa tukumbuke mbali. Ina maana viatu vya baba ndo hujavitupaga tu mpaka leo viko pale juu.
Viana mdogo wangu. Si kumbukumbu ya baba yetu jamani. Navaa mwenyewe naenda zangu kulimia.
Lakini tutagawana zile pea, si ziko mbili zile, wewe mmoja mimi mmoja. Tutaenda wote shamba.
Haina shida.
Sawa.
Rema.
Njoo, njoo.
Ebe mama.
Emka. Nataka nikuulize neno hili moja na unijibu.
Ndio.
Humu ndani umefuata mapenzi au umefuata kufanya kazi?
Unamaanisha nini mama? Mbona sikuelewi? Kwani kuna nini?
Unamaanisha nini mama? Hujui ulichokifanya?
Nimefanya nini mama?
Ulifuata nini chumbani kwa mwanangu?
Sijafuata kitu chochote mama.
Hujafuata chochote. Ni upuuzi gani ule mlikuwa mnaufanya? Mlango mkauacha wazi, nguo ziko chini, nyinyi mko watupu kitandani. Wewe binti, unataka kuniharibia mwanangu?
Hapana mama. Naomba unisamehe mama. Ni kweli nilikuwa na radi, lakini sitorudia tena mamangu. Naomba unisamehe.
Unataka kuniharibia mwanangu ikiwa anasoma ndo kwanza mwaka wa pili? Naongea na wewe, naomba unijibu. Unajua natumia gharama gani kumsomesha yule?
Hapana mama.
We binti, sitaki kukuona hapa. Naomba chukua kila kilicho chako, njia nyeupe.
Naomba unisamehe mamangu. Mimi sikuja kufanya ujinga. Ni shetani tu alinipitia mamangu. Mimi sikutoka nyumbani kuja kufanya hichi nilichokifanya. Unaponirudisha nyumbani, mimi ndo baba, mimi ndo mama. Familia yangu inanitegemea mimi mamangu. Naomba unisamehe. Sitarudia tena hili kosa. Naomba unionee huruma hata kidogo mamangu, naomba unisamehe. Sitarudia tena mama. Naomba unisamehe mamangu. Maana nikirudi nyumbani, mimi naenda kufanya nini? Familia yangu haina chochote. Nadhani mwenyewe unajua. Naomba unisamehe mamangu. Sitarudia tena. Ni shetani tu alinipitia mama. Naomba unisamehe.
We binti, sitaki kusikia msamaha yako. Hebu niondolee uchuro nyumbani kwangu. Huo upuuzi ukafanyie kwa baba yako na mama yako. Toka.
Hivi kwa nini mimi tu? Kila siku mimi. Mimi nilimwambia, nilijua atakuja kutokea haya. Kwa nini ananisababishia matatizo? Sasa mimi narudi nyumbani, naenda kufanya nini? Mama yangu mimi hana chochote, wananitegemea mimi nipokee mshahara ndo niwalishe. Sasa ona sasa. Ah.
Hodi. Asante. Asante.
Karibu kaya. Karibu.
Asante. Mganga, nimerudi kwa mara nyingine tena. Naona mambo yangu hayakai sawa.
Unajua kuna vitu mimi nilikuagizia mara ya kwanza ulipokuja. Wewe ukaenda moja kwa moja. Haukutaka kurudi tena.
Ni kweli uliniagiza vifaa, ila kutokana na hali halisi ya kule ninapoishi imekuwa ni ngumu sana kupatikana. Pengine labda ungenirahisishia. Huku kijijini sitoweza kuvipata.
Hivyo vitu vinapatikana.
Basi haina shida. Ngoja mimi nikajaribu kuvitafuta. Kama nitavipata nitakuletea.
Sawa.
Kazi.
Hmm?
Ubishi wako umenifanya mwenzio mpaka nimeishiwa kazi. Hapo umekaa tu.
Unajua nini? Hapa mwenyewe nafikiria jinsi gani ya kuongea na mama. Umeelewa? Jinsi gani niongee na mama fresh tu nitafanyaje?
Utanisaidiaje na wakati kesho nimeambiwa niende kijijini?
Kesho.
Kesho mimi naondoka.
Basi sawa. Ila mimi ngoja nikuahidi. Wewe kama unaenda nenda. Ila ahadi yangu iko pale pale. Kwamba nahitaji, nataka wewe ndio uwe mama watoto wangu, wewe ndio uwe mke wangu. Kwa hiyo kwa kipindi hiki nataka nimalizie tu chuo. Nikimaliza process zote mimi mwenyewe nitazifanya. Nakuja nyumbani kwenu. Umesema kwenu ni wapi vile?
Nyumbani ni Makutopoa.
Makutopola. Kwa mzee nani?
Ukifika pale unaulizia kwa mzee Msomo, unaletwa hadi nyumbani.
Ndoto zangu kubwa, wewe mama watoto wangu. Nizalie watoto na sio watakuwa wazuri kama mamao.
Umeanza.
Na sio nimeanza. Sio kama unaenda kesho bana. Wewe.
Yote umeataka wewe, hapo saa hizi nini?
Sinataka.
Unataka kama kijatokea kitu.
Lakini nataka.
Sitaki.
Ah, bwana wewe. Sio bwana. Leo. Leo. Mimi nataka bwana. Sikia.
Mimi bwana nimefikiria, nimewaza, naona mwezi wa 6 nitakapofunga chuo itabidi niende kwa makaburi ya mzee kwenda kufarijiana, kufagia na mzee
Wakati wa likizo.
Wakati wa likizo.
Dada yako naye anasema anataka aende na yeye atakuwa hapo likizo.
Wewe umefanya vizuri, maana si wenyewe mwaka jana tumeenda, wewe hukwenda.
Hata nijisikia vibaya sana kipindi kile, lakini si mambo yalikuwa mengi.
Inshallah mwanangu, tuombe uzima.
Mama, mimi naenda.
Sawa, nenda. Au kuna chochote unanidai? Uende kama nimesahau.
Hapana.
Mama, mimi ndo nimekosa. Naomba unisamehe mimi. Naomba mwache Rehema aendelee kubaki hapa nyumbani. Please mama yangu. Naomba unisamehe sana. Nisamehe bure mama. Mimi ndo kishawishi kikubwa cha Rehema. Rehema hana kosa. Umenielewa mama?
Wewe usitake kunichanganya. Yaani ada tunaotoa ndio unaotumia kufanyia upuuzi wako wewe. Sitaki kusikia neno msamaha wako, nimekwambia mwacha aende. Na wewe binti wa toka nenda.
Nimekuomba msamaha umekataa. Shukrani. Rehema, naomba unisamehe sana. Unaelewa? Wewe kama unaenda, naomba uende. Ila tutakuwa pamoja. Na kuahidi nitakuja kwenu kukuchukua. Hatimaye tutaishi wote. Umeelewa? Nakupenda sana Rehema.
Wewe hebu rudi hapa. Hebu mwacha aende, hebu rudi hapa. Rudi hapa. Wewe ndio mwanangu mimi. Hebu kaa. Mwacha aende. Kwani watoto sasa hivi mkoje? Mbona mnakuwa hamna huruma na wazazi wenu? Eh? Kwani unakosa nini mwanangu? Kitu gani sikupi? Eh? Una shida gani mpaka kumng'ang'ania yule abaki hapa ili muendelee kuniumiza mimi? Ada ninayotoa mimi ndio mnafanyia ujinga wenu. Kwa nini unakuwa huna huruma na mimi mama yako? Ni kila ninachokuelekeza hutaki kunisikia. Maana yake nini mwanangu? Unataka niseme na nini ili unisikie wewe? Eh? Tena unapiga magoti kabisa unaniomba msamaha. Samani ya nini? Mwacha aende, wewe waza shule yako.
Mama, naomba unisamehe, nimekosa.
Vipi Shabani?
Safi, mambo vipi?
Ah, salama tu. Vipi hali?
Safi, karibu.
Sawa, asante. Asante. Vipi, unaendeleaje?
Mimi namshukuru Mungu rafiki yangu, naendelea vizuri.
Sawa. Vipi, naona tangu nije hapa shemegi naona sijamuona, na sio kawaida yake. Akisikia tu mle wa babajaji anakuwa faster yuko njiani.
Shemeji yako hapa takribani kama wiki moja hivi hayupo hapa.
Ameenda wapi?
Nimeamua kumsafirisha kwao kutokana na hali yangu.
Na atarudi lini?
Kurudi bwana inategemea na afya yangu imekaaje. Afya ikikaa vizuri nitamfuata.
Sawa kama umeamua hivyo, ila nakwambia kama siku utakomfuata, naomba uniambie ili twende sote.
Haya, mimi nitakwambia, lakini inabidi unikumbushe, maana safari yenyewe haijulikani leo au kesho, kwa sababu sielewi, bado sijakaa vizuri.
Wala usijali kwa hilo. Nitakapofika safari nitakukumbusha.
Sawa rafiki yangu, mimi nipo hapa rafiki yangu. Umenisusa sana, atakuja kutembea mara moja moja rafiki yangu, shida nini?
Sio shida hiyo, ila ni kazi tu ambazo zimenibana.
Mwanangu. Karibu mama. Karibu mzwanda wangu.
Asante.
Nimekukumbuka mpaka basi mwanangu. Karibu mtoto wangu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba, ujambo mtoto wangu?
Jambo.
Rehema wangu yule au wengine?
Ndo mimi.
Karibu mtoto wangu. Nimekukumisi sana. Karibu mwanangu, karibu. Jamani mwanangu karudi jamani, we mwanangu karudi. Rehema karudi jamani. Rehema mwanangu, nimekukumbuka sana mtoto wangu. Karibu mwanangu.
Asante.
Aise, nimefurahi sana mama yangu umerudi. Karibu sana mtoto wangu, karibu. Karibu mwanangu, karibu.
Laji. Laji. Mbona umeduaa mwanangu? Una nini?
Sina kitu chochote.
Unaumwa?
Siumwi.
Au umekumbuka chuo?
Wala hata sijakumbuka.
Kitu gani mwanangu sasa unaduaa tu?
Namkumbuka Rehema.
Unamwaza Rehema? Yaani bado unamwaza yule yule mpuuzi tena anaotaka kukuharibia wewe ndoto zako mwanangu.
Hata sijui amenipa nini mama, lakini kila jinsi siku inavyozidi kwenda mimi yani ndio nazidi kuchanganyikiwa kwa Rehema, hata sielewi.
Uelewi?
Ndio.
Bado unauwaza ujinga ule ule mwanangu. Unawaza upuuzi ule ule wakati mimi mama yako najifua, naingia kwenye mikopo mwanangu usome. Ubadilike mwanangu, unaona maisha tuliokuwa nayo ni mazuri. Na nataka mwanangu baadaye uje uwe na maisha ya juu kuliko haya tuliokuwa nayo. Wewe unakaa unawaza mambo ya kijinga mwanangu.
Mama, naomba nikuulize swali.
Haya, niulize mwanangu.
Si unataka mimi hapo baadaye si wewe si unataka mimi nisome?
Ndio.
Wewe si unataka mimi nisome?
Ndio mwanangu, nataka usome.
Basi naomba Rehema awe hapa.
Rehema tena? Kwani wewe Rehema amekupa nini wewe? Eh?
Naomba tu mrudishe Rehema kama unataka mimi nisome.
Yaani baada ya kunionea huruma mimi mama yako, kunielewa mimi mama yako, unamuelewa Rehema kuliko mimi mama yako ninaotaka usome kwa maisha yako ya baadaye.
Ila mama, si nimekuambia wewe unataka nisome, Rehema arudi. Kwani kuna shida gani? Na kwani ulimfukuza? Hakuna sababu yoyote ulifanya umfukuze.
Mimi nimemfukuza mwanangu kwa sababu nimeona anakuharibia wewe ndoto zako. Anataka kukuharibia masomo, usiendelee na masomo. Vitu viwili tofauti.
Hakuna msichana mwingine au mwanamke yoyote nitakao muoa zaidi ya Rehema. Na kuhusu masuala ya chuo, tafadhali mama, kuanzia leo na kuendelea, naomba usiniulize masuala ya chuo.
Ah, ndio alipofikia mwanangu. Huyo Rehema amekupa nini wewe? Haya. Huyo Rehema ndo nani humu ndani kila saa? Rehema, Rehema ndo mdudu gani? Amekupa nini wewe Rehema? Haki ya Mungu.
Ni bora tumekutana rafiki yangu.
Kuna nini tena?
Rehema, toka ulivyotoka mjini umebadilika sana, na tabia yako hii mimi sijaielewa, hususan kwenye mapenzi yetu mimi na wewe. Umekutana na nini leo?
Ni kweli kuhusu mapenzi mimi na wewe tena basi.
Kwa nini?
Kwa sababu nimempata mwanamume ambaye anahitaji kunioa.
Lei, mbona unanikatili dakika za jioni? Ukumbuke kwamba kipindi unatoka hapa tulikubaliana kwamba mimi na wewe utaenda utarudi tutakuja kuoana.
Sawa? Kweli niliweka ahadi na nini? Lakini kwa sasa hivi mapenzi mimi na wewe tena basi. Kwa sababu nishampata mtu ambaye anahitaji kunioa.
Kwa hiyo ina maana Rehema, muda wote huo ulikuwa unanidanganya, sio? Umekwenda mjini mpenzi wangu na kusubiri. Nimelinda penzi lako kwa heshima yako kwa muda wote uko mjini. Nilisema kwa nadhiri yangu siwezi kukusaliti wala siwezi kutafuta mwanamke mwingine mpaka wewe urudi. Umerudi, hayo ndo malipo ya mapenzi yangu kwako.
Unajua nini? Kila mtaka na saba ufikwa na mwingi msiba. Kaa ukijua ni kwamba mimi kuolewa na wewe basi tena. Si umenielewa?
Nisikie. Kuna nini ndani yake? Mbona mimi sielewi? Kuna mkono wa mtu nini? Lakini nitajua. Nitajua, nitafuatilia, nitajua tu.
Bora umekuja ndugu yangu.
Eh.
Maana mimi kuna jambo linanitatiza. Nataka nikushirikishe, tujue unanisaidia vipi.
Jambo gani hilo?
Mimi bwana, juzi nilipata mechi ya ugenini. Sasa kipindi naendelea na mechi. Si askari kalala vitani mwanangu.
Yaani kwa hiyo ndio umeona jambo la kunishirikisha kabisa hiyo. Alafu mimi sijaja na hilo. Umeona? Mimi nimekuja kwenye ile issue yetu ile tuliongea.
Mimi na watu tushaongea issue nyingi sana. Issue gani?
Si ile ya kwenda kwa Rehema.
Mimi nishakwambia jipange kuhusu pesa. Pesa ndio kila kitu. Kama uko tayari, sina shida.
Yaani mpaka nakwambia ujue kila kitu nishakipangilia, mambo yamekaa sawa, hela ipo.
Basi kama hivyo haina shida. Kesho mapema tudamke tuondoke.
Kwa hiyo mimi hapa nakusikiliza wewe. Kwa hiyo kesho saa ngapi labda?
Hapa 12, 11:30 na kama saa 12 kasoro tutoke hapa.
Kwa hiyo tuseme kwamba azani inapolia si tukawa tumeondoka.
Yaani inabidi saa 1 tukutie Chanika.
Basi poa. Ni ngoja niende nikajiandae kwa ajili ya safari hiyo kesho.
Basi kuhusu hivyo ondoa shaka, weka jiandae, mimi niko fresh.
Basi poa.
Baridi imeisha hiyo.
Poa.
Vipi?
Ah, safi ndugu yangu, kwema?
Mambo vipi?
Karibu, karibu ndugu yangu.
Kama kawaida.
Safi, hali vipi?
Fresh.
Unasemaje nyumbani?
Wajambo, si wewe hapa.
Ah, mimi bana mshukuru Mungu. Kwa tupo kidogo tunafanya fanya usafi hapa. Mama tuanikanike vimkaa tena. Si unajua mvua hizi vimeloa hapa.
Sasa bwana ndugu yangu samahani bwana.
Na
Huu mguu wako bwana, mimi nina shida.
shida gani tena ndugu yangu asubuhi asubuhi?
Shida za kawaida tu za duniani ndugu yangu.
Basi hamna shida, karibu hapa kwetu.
Sasa kaka, mimi ujio wangu bwana hapa nina shida.
Shida gani tena ndugu yangu?
Mimi bwana ndugu yako kuna sehemu nimepaona. Kwa hiyo nimekuja hapa, lengo langu nataka uwe mshenga wangu.
Niwe mshangao tena?
Kwa sababu gani? Yaani nimekaa nyumbani, nimefikiria, nikapiga mahesabu, nikaona hapa kijijini hapa katika watu wastaarabu nikakuona wewe ndugu yangu upo. Na afu vile vile na pale ninapokwenda nahisi kwamba ukienda wewe mambo yangu yanakwenda yanakuwa rahisi, yani inakwenda vizuri. Ule mzee hatuwezi kukatalia. Kwa hiyo nataka unipelekee barua.
Sawa, mimi nipo tayari kwa hilo. Je, hiyo barua umeiandaa?
Hapana. Barua sijaiandaa, na mimi mwenyewe najua kuandika barua Fadhili ndugu yangu. Mimi nimekuja kwako hapo kwa sababu najua wewe ndugu yangu yote utamaliza. Mimi mwenyewe ndo
Ndugu wangu, huku ni kulima jembe jembe nawe. Hamna usistawi kama kwenu huko mjini. Kwa hiyo huku ukaze tu. Ah, Mungi. Poa, mambo. Ah, si unajua hata nilikuwa na kamgeni nikamchemshie kachai. Baridi la huko analiweza unafikiri?
Nani tena huyo?
Mdogo wangu.
Ah, mdogo wako. Ah, naona. Karibu mgeni bwana.
Asante. Pole na kilimo lakini.
Ah, Shasa. Mwambie sasa ndo wenyeji wake.
Ushaona tena mdogo wangu tena hapo macho yashakutoka. Mimi nakujua Mungi.
Unajua sasa ndo watu wa kijijini bwana.
Ngoja tu basi tuwai basi.
Basi poa. Nitakutafuta sasa.
Wewe tena.
Toto ule. Ah, naza nitule dibwe dila ngadu wale. Simleka mwana kaija ni kweli. Ah! Mwana katelela kabisa kama mbwade. Mtoto mzuri sana huyo mtoto. Kwa sasa tutagombana pale. Siwezi kumwacha wewe.
Mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza barua hata najua inaandikwaje. Mimi nasikia tu barua barua.
Hamna shida. Kama hujaiandaa, kilichobaki kuna visambi sambi vya kuweka mle kwenye barua. Wewe viandae, lete mimi nikiweka, nitaandika ile barua zeni nitaipeleka. Hiyo haina shaka.
Sawa sawa, nini sasa? Mimi kuhusu hela hapa sijaja nayo kwa sababu gani? Wewe mwenyewe si unajua. Kila siku asubuhi umetoka, jioni umerudi. Sasa hapo kwenyewe nimepitia tu kuotea. Naona bahati nzuri tu nimekukuta. Kwa hiyo kama wewe ukitoka hapo unaenda shamba, wewe nenda. Basi jioni ukirudi mimi nitakuja hapa, nitakuja kukuletea. Nitakupa na wewe kwa kabisa posho, sio bure, nitakupa kidogo na wewe utafuta jasho.
Basi mimi nashukuru. Kwani hiyo barua inaenda kwa mzee nani? Kwa sababu naona unaongea tu kwa mzee nani?
Si pale kwa mzee nani yule? Mzee Msoma.
Mzee Msoma.
Yule binti yake anaitwa Rehema yule.
Ah, hamna shida basi. Kama kwa mzee Msoma, mzee Msoma wa kwetu hapa jirani. Tutapeleka itafika. Kwa sababu haya mambo ya kona kona haya hayafai.
Sasa ndugu yangu mimi nashukuru bwana.
Ndio.
Ngoja nimepita mara moja hapa. Ngoja nifike hapo gulioni mara moja.
Basi ndugu yangu karibu sana.
Haya, jioni basi.
Mimi hamna shida, mimi naandaa vitu hapa na mimi natoka, nitakupita huko huko bwana.
Tutaonana. Haya, hamna shida.
Haya, hamna shaka.
Haya.
Ah.
Karibu. Mimi nipo huku. Ah, nakuja hapo. Nani Mdaso? Ah, nataka pijengo hivi kwanza. Nataka tengeneze kibanda changu cha kuku hapo.
Pole bwana, nyoa wazee, vijana wako wapi bwana?
Ah.
Mzee bwana. Haya, vipi hapa nyumbani?
Ah, hapa si hatujambo, sijui nyinyi.
Hatujambo huko. Ona nije kidogo kwa mzee Msoma hapa.
Eh.
Kuja kumtembelea bwana.
Aiweke hapo.
Hapa.
Mhm.
Haya, habari za siku?
Safi.
Ndio. Pole bwana majukumu.
Ah, tushapoa bwana.
Ndio. Bwana, ujio wangu hapa kuna jambo kidogo.
Mm.
Shemeji hupo?
Mbona nitisha? Unajua tena mama una jambo kidogo, mama unaulizia shemeji vipi?
Ah, hakuna jambo la heri tu. Kama shemeji yupo, bora muite aje.
Shemeji yako yupo. Mama Lema! Mama Lema! Njoo pamoja. Ah, mwaka huu mingedere imezidi.
Na. Wow.
Au kule shamba la bondeni pale kupanda mahindi. Ukichelewa kidogo ameingia shamba.
Yangu
Ukichelewa kidogo ameingia shamba.
ngedere wa kweli hawana adabu. Mimi napita humo narukaruka kwenye michungu. Mimi nikafikiria salama shemeji, habari ya usiku?
Sasa hizi salama za nyumbani.
Bwana, mimi namshukuru Mungu. Hajambo hapo.
Asia tu jambo, karibu.
Haya, bibi sana kwetu.
Utaenea hapo?
Mume wangu na mambo ishakuwa chatu tayari hapa tena sienee.
Ah, si ugali wa muhogo na kisamvu.
Umeanza bwana mstaki.
Naam, shemeji.
Abe.
Mimi ndo nilikuita hapa. Kuna jambo nataka niwaeleze kuhusu binti yenu na barua ambayo nimeileta. Ndio nimeileta kuhusu binti yenu. Hii barua ya uchumba bwana.
Kaka,
Naam dada.
nimekuita hapa kaka, nina jambo langu. Naomba unisaidie.
Jambo gani tena dada?
Ni huyu mpwa wako Raji hataki kwenda chuo. Anang'ang'ania tu kumfata Rehema kijijini.
Binti ni yule binti aliyokuwa hapa kwako muda ule kipindi kile?
Ndio huyo huyo.
Ndio anasababisha mpaka Raji hataki kwenda chuo.
Hataki kabisa kaka, na ada tushalipa kila kitu. Lakini hataki kabisa kwenda chuo.
Basi sawa dada, mimi nitajitahidi kuongea na Raji. Tumsikilize, labda kuna jambo gani anataka kunieleza na mimi.
Nashukuru kaka kama utaongea naye.
Basi sawa.
Barua yenyewe imeweka humu.
Sasa tutafanyaje? Nimezunguka Masaki yote, Chanika, nimekosa kitambaa cheupe. Sasa hili jambo nilivyoliona ni la heri, nikaona bora turahisishe tufanye hivi.
Ah, tutafanyaje? Sawa, tutakubali tu kwa sababu lakini sio sheria yaani barua ikakaa humu. Barua ina hadhi yake bwana.
Ah, sawa. Ndio mzee wangu na
Ndio. Sijua mambo ya uzungu sasa hivi. Haya yote mambo ya uzungu, vitambaa sasa hivi vile havipo.
ni kweli.
Tutavitafuta mpaka basi. Mke wangu, huu sio mzigo wangu. Ni mzigo wako. Mwanetu nani kaletewa barua hii. Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Mume wangu nimefurahi.
Ha? Sasa tunashukuru tumeiona na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukishamwona mwanao analetwa barua kama hivi ujue lazima unyanyue mikono juu. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sisi tunashukuru.
Hii
Lakini sasa sisi hatuna mengi ya kuongea sana. Tutamsubiri mwenyewe atapokuja Yeye ndo atawakilisha kila kitu kwa sababu sisi sio waolewaji.
Na ndio.
Kijana mke wangu, kijana tutamuona humo. Kijana tutamuona humo ni nani, nani tutamjua humo.
Si unajua tena mume wangu nataka nijue maana labda pressure hapa yani.
Kuna pressure. Bwana mimi labda nifikishe ujumbe sijui.
Ni nyie kwa sababu naona mnanong'onezana tena hapo.
Ah, tunanong'onezana hapa, anauliza huyo kijana aloleta hiyo barua nani?
Mtamjua. Ajua kijana utamjua kupitia ukoo tu.
Humo.
Jina utakapoliona humo utajua ni mtoto wa nani.
Mtoto wa nani?
Hakuna shida.
Sasa umesikia?
Yaani mume wangu nina furaha, nimesikia raha sana. Shemeji asante.
Basi bwana, hilo ni jambo la heri. Sasa hili swala tufanyeni kazi. Mimi mzee niko wapi?
Sawa.
Na basi sawa.
Basi ngoja nikutoe. Ngoja nikutoe kwanza.
Sawa mume wangu.
Mke wangu. Mwaka wetu. Mwanangu, mwanangu, watu.
Mume wangu sitaki kujifurahisha. Yaani kwanza hapa nina furaha mwili mzima. Siamini.
Rehema wetu.
Mwanangu anaolewa. Mimi tena siku ya umu tu.
Wewe tena lazima ujilembe tena namna gani tena lazima uonekane. Mama Rehema, ninapokujua wewe.
Mume wangu. Mtoto wetu chombo bwana. Mtoto wetu mzuri mume wangu. Mtoto wetu kapata bahati anaolewa. Hey.
Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana wazuri wako wengi. Na kuna warembo wengi lakini hawajabahatika kuolewa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, usiseme tu mzuri, mshukuru Mungu kwanza.
Nasema alhamdulillah. Yaani mume wangu hapa nina raha. Na raha mwili mzima hapo nazigima raha nilizo nazo mwanangu ananipa raha. Eh?
Hiyo ndio faida ya kumtunza mtoto.
Pongezi zote zije kwako we baba yake. Kali wewe.
Tena maki zako kaniacha na kazi zangu hapo kwanza.
Vipi kaka? Nipe habari za huo mpwa wako, kwa anasemaje?
Dada, habari mbaya. Mwanao si unamjua balaa lake. Nimejitahidi sana sana kumshawishi, lakini ameshikilia msimamo wake ule ule. Amesema ni lazima ataenda shamba.
Kaka, na wewe umeshindwa kumshauri mpwa wako aache kwenda hiyo safari anakotaka kwenda shamba.
Dada, yani nimeshindwa kumshawishi kwa sababu mwanao ni king'ang'anizi. Yaani amesema kwanza, amesema yani hiyo biashara ni kichwani kwake haipo, ni lazima aende kwa sababu anampenda.
Kaka, unajua heka heka za huyo mtoto mimi nishazichoka. Mimi nitamwacha aende. Nitakalomkuta huko atajua mwenyewe.
Dada, hapo sasa kwenye kumwacha hapo uongo. Sio ndio mavuno yetu atakuwa tuvune, mimi naye atajua mwenyewe vipi wakati tunajua yule ni mtoto. Hichi ndio ulichokuwa unakitaka wewe, kwa sababu tulikuwa tukikwambia kuhusu mwanao wewe hutaki.
Kaka, na ushaanza lawama zako tena. Basi tuachane nayo tuendelee na mambo mengine.
Haya, tuachane nayo sasa dada, kwa sababu yanakuumiza, si ndio?
Naona unanilaumu tu badala ya kunisaidia.
Malema! Malema! Hayupo.
Unajua tangu umerudi hujaenda kwa mamako mdogo kwenda kumsalimia.
Tatizo kule nako mbali.
Ujitahidi tu uende hivyo hivyo.
Kila nikitaka kusema niende naona mbali. Nitaenda tu kumuona.
Mfanye uende. Unajua tena mwanangu ndugu lawama.
Nitaenda. Maana hata nani hata dada pia nilikutana naye siku wakati naenda kisimani. Nikamwambia nitakuja. Nitaenda.
Ukitaka kwenda lakini uniambie mapema ili tumwandalie andalie angalau miogo mpelekee.
Sawa.
Habari zenu?
Salama.
Salama. Mume wangu huyo.
Sharudi mzee mwenzio. Ampokee kile kigogo. Nikaa tu. Mimi si mnasemaga nani wazee wa zamani mna mapenzi.
Kigogo kile. Sio kwa kubeba kigogo mwanangu. Hayo nikamwandalia tu labda chakula, maji ya kuoga basi. Balema.
Naam.
Pole mume wangu.
Ah, shapo.
Karibu.
Leo bwana nitie dumu.
Kamchukulia baba kiti aje akae.
Sasa ndio lini kwa umeacha shamba mingedere imekula.
Huyo naye nimechoka bwana. Kila siku shamba. Kaka.
Sasa ungesema kama uendi huwezi kwenda kule ungeniacha ningejua mimi nifanye nini. Wasema na mimi niende huko afu kuje kule. Ngedere anakula kula mahindi.
Baba Lema mwenzangu, mimi niliamka sio vizuri. Mgongo wote unaniuma. Nikasema mwisho nitashindwa, nikienda kwa shamba nitashindwa kurudi. Utakuja kunibeba kule bure.
Mwanangu,
Abe baba.
kuna mzigo wako hapa umekuja.
Mzigo gani tena huo baba? Mbona unanitisha?
Si kama anakutisha Rehema. Je, uko tayari kuolewa mwanangu?
Nipo tayari mama.
Hilo ndo jambo la mtoto wetu ni mstaarabu na mzuri.
Umeona mume wangu?
Alafu kweli mwanangu umekuwa sasa.
Tena na mchumba wangu atakuja kujitambulisha.
Mbona ameshakuja? Maana ndio kukwambia kuna mzigo ndio ameshakuja na barua ipo ndani.
Ni nani huyo?
Ni Paso. Ndio anakuja kujitambulisha na barua yake kaleta. Ni wewe tu kutoa jibu. Mambo mengine yaendelee.
Baba, sio huyo. Mchumba wangu mimi anatokea mjini na atakuja kujitambulisha. Huyo Paso mrudishieni tu barua yake.
Kwa hiyo naona kunivuruga akili yangu sasa. Sisi tulikuwa tuna furaha kwa sababu tumeipokea barua, ni mtoto wetu anataka kuolewa. Sema leo unakuja kukataa barua kwa ajili ya huyo mchumba wako wenyewe, simba hatujawahi kumuona na hatujawahi kumsikia hata kumsikia.
Baba, mimi sipo tayari kuolewa na Paso.
Rehema mwanangu, haupo tayari kuolewa kwa nini?
Mama, mimi na mchumba wangu anatokea mjini, atakuja kujitambulisha. Mimi sipo tayari.
Hapana mwanangu, hauko sahihi. Paso ni mtoto tunayemfahamu, amezaliwa hapa kijijini na ndio sisi tunaitaka kuoe wewe. Ni mtoto tangu amekuwa tunamuona, hana shaka, hana tatizo yeye mpaka familia yake. Kwa kuwa mtoto wetu sisi tunakupenda, hatutaki tukudumkize sehemu mbaya. Utaolewaje na mwanaume ambaye si wazazi wako hatumjui mwanangu Rehema? Au si vipi mume wangu?
Naona unataka kunichanganya wewe.
Mama, hata kama mnamjua huyo Paso, mimi sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Mimi ni baba yako. Utake usitake lazima utaolewa.
Baba, sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Haupo tayari?
Sipo tayari kuolewa na huyo Paso.
Umeona? Sisi tunaongea unaondoka. Unaenda wapi sasa? Umeona mwanao yule.
Na tangu amerudi siku hizi amebadilika mume wangu.
Mimi sijui kimemkuta nini.
Sio bure.
Lakini huyu ndio alikuwa anamtaka mwenyewe Paso kwa nguvu hapa tunagombana mimi na yeye.
Kweli kabisa.
Shauri yenu.
Dada.
Ndio kaka.
Ni bwana shaka muda mrefu hapa naona nikuage niende zangu bwana. Lakini muda huu tena huu tukaangalia mambo mengine huko nje.
Haya kaka, wasalimie huko uendako. Lakini kaka, mbona sijawahi kumuona wifi na hata mchumba wako pia simjui?
Kwa hiyo dada, umekaa umesubiria muda huu unataka kuondoka, unauliza habari ya wifi, mchumba.
Kaka, Kaka, nataka na mimi nimuone wifi yangu.
Wewe niambie wataka binti, wewe unataka kuona kitu gani? Unataka kuona kabinti kadogodogo, unataka kuona zee kama nilivyokuambia kaka yako, unatakaje?
Mimi yoyote yule nataka tu nyumba ichangamke, nione naitwa shangazi, wifi, hivyo kakangu.
Wewe usijali dada, wewe shida yako si dada yako si wifi, umuone utamuona, una wasiwasi gani?
Haya kaka, wasalimie.
Haya, poa.
Haya.
Wifi. Wifi. Odi. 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 Odi.
Karibu nipo huku.
Haya wifi yangu.
Karibu hivi.
Asante wifi yangu.
Karibu hivi, karibu kae.
Asante.
Wifi leo asubuhi asubuhi tu.
Yaani wewe acha.
Karibu wifi.
Asante za hapa.
Nzuri za nyumbani.
Nzuri, sijui nyie.
Za hapa wifi nzuri. Sijui wewe uko tokako.
Sisi hatujambo.
Ndio.
Sijui nyinyi hapa.
Bana wifi, sisi tuko salama. Kwanza bora umekuja.
Aha.
Maana usingekuja wewe, ningemaliza tu kula. Ningekufuata huko kwako.
Aha.
Nina jambo zito.
Jambo gani tena?
Hizi siku mbili hapa nyuma zilizopita, Rehema alipata mchumba, akatolewa barua.
Eh? Rehema huyu huyu?
Rehema.
Aha.
Katolewa barua wifi.
Aha. Wapi?
Hapa hapa kijijini.
Hapa hapa.
Hapa hapa kijijini.
Aha.
Lakini sasa Rehema mwenyewe hataki kuolewa, bado hayuko tayari.
Kwa nini hayupo tayari?
Sijui wifi mwenyewe tu Rehema hataki, kasema yeye hayuko tayari bado kuolewa kwa sasa.
Na nyinyi wazazi mmeamuaje?
Yaani hapa unaponiona mimi na kaka yako tuna mzozo mkubwa. Tunazozana vibaya sana. Rehema hataki kuolewa, baba yake anataka kuolewa, anataka kumuozesha kwa lazima. Rehema mwenyewe hataki. Na hataki kwa nini? Tangu alivyorudi kutoka mjini, mwenyewe anadai ana mchumba wake huko mjini, huko Dar es Salaam, huko huko wanapokaa Waswahili.
Ndio anavyodai yeye.
Maana nimejaribu kuongea naye, mwanangu Bahati, Rehema ameshakuwa mkubwa, olewa. Anaambia mama, mimi nina mchumba wangu, mimi kuolewa kijijini hapana. Sasa sijui ifi yangu wewe, sijui unalionaje hili jambo.
Hamtaki huyo mchumba wa Dar es Salaam au anatakaje?
Yaani kaka yako yeye analazimisha Rehema aolewe na huyu mwanaume hapa kijijini.
Aha. Kaka na yeye. Sasa yeye mwenyewe sikaamua kuolewa huko Dar es Salaam jamani.